Amekusamehe.
Ah, unauliza taarabu. Mimi anisamee nimerudi Konde Gang, hajanisamee nimerudi Konde Gang. Atake nipo Konde Gang, hataki niko Konde Gang. Konde Gang ile ni ya worldwide, sio ya kwake. Ile ni ya worldwide. Nimo Konde Gang, atake nimo, asitake nimo. Na ninaweza kuitumia logo kuposti kokote na nitaposti. Akitaka tushindane kisheria, twende mahakamani. Yaani atake ni mimi nipo Konde Gang, hataki niko Konde Gang.
Ama na nini hapo upande wale
Asikuama, mimi nilikuwa nimepata changamoto ninapofanya kazi na kwa sababu Harmonize ana hela. Ana hela nyingi sana. Na wakati niko naye nilikuwa na faidi hela zake. Lakini alipokuja mwanamama ule akazuia mirija yangu ya hela.
mwanamama gani?
Kajala.
Mirija.
Mara naanza kuna siku naanza kupewa milioni, mara naanza kupewa 500,000, mara naanza kupewa 100,000, mara naanza kupewa 50,000. Can you imagine? Nikasema this is too much.
Wewe kazi yako ilikuwa ni nini?
No, mimi nilikuwa ni mpambe au mtu wa muwasho wa Konde Gang. Kwa hiyo yule alivyoingia akaziba mirija yangu, nikawa sipati hela. Kwa sababu mimi sikuficha hela ya mwisho ya Harmonize dola 3,000 ndo alinipa.
Ya kwanza ile.
Dola 3,000 alivyonipa. Kwa hiyo baada ya kuingia mwanamama nikaanza kupokea milioni 500,000, milioni 500,000. Nikaona huu ni ujinga. Nikaamua nihame kwa sababu mwanamke alikuwa akablock.
Ile na kazi ilikuwa ni ya kujitolea, lakini sio ya mikataba wala nini.
Tulikuwa tumeongea mimi na Harmonize tuongea. Mimi ndio nilomshawishi Harmonize tukae sala sala wote jirani.
Ah, okay.
Kwa sababu tulivyokuwa tumeshibana.
Kwa nini ukaamua kumpiga Harmonize na sio Kajala ambaye amesababisha uzito
Ile umesema umemwomba msamaha.
Sasa nilimpiga Harmonize ili amke usingizini.
wale?